Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Unapoota ndoto hizi tano, jua ni Mungu anakuonesha kwamba uko kwenye njia sahihi inayompendeza na anahitaji uzidi kumtukuza, kumwabudu na kumwadhimisha maisha yako yote. Mungu anasema na sisi kupitia ndoto. Mungu anazungumza na sisi kupitia hekima yake na maarifa. Mungu anahitaji atufunulie mambo mengi na hazina za gizani ili tuzidi kutembea naye ili tupate matokeo. Ndoto hizi kuu tano usizipuuze hata kidogo, maana zimebeba ujumbe wa Mungu utakaoweza kukusaidia. Ndoto ya kwanza, unaota unaimba tenzi au unaimba nyimbo za Mungu. Ina maana ni uwepo wa Mungu uko ndani yako. Kumbuka Mungu anasema tumsifu kwa tenzi, kwa nyimbo, kwa vinanda na vinubi. Soma kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo unapoota hivyo, Mungu anakuhitaji umtukuze, umwabudu. Ndoto ya pili, unaota unahubiri. Kuota unahubiri ina maana ni Mungu amekuita. Yesu alipoondoka duniani akapaa mbinguni, ametuachia msaidizi wake, lakini pia akasema mnisubiri mjini mpaka itakapowajia nguvu, yani wasubiri Yerusalemu. Nguvu ilipokuja walipata nguvu, wakaanza kuhubiri Injili mataifa na mataifa kwa kila kiumbe, kwamba atakaye waokoka, atakaye kubali kuokoka, atakaye kubali kuwapokea ataokolewa, asiye kubali Injili atahukumiwa. Kwa hiyo kuona unahubiri Injili ina maana Mungu amekuita uwe ni mhubiri wa kazi yake, yani Injili yake. Lakini tatu, unaona kila mara unapanda mlima na unafika kileleni, unapanda ngazi mpaka mwisho, na juu ya mlima unaweza kuona mtu anakusaidia, au unaweza kuona mchungaji, au unaweza kuona Yesu mwenyewe, au unaweza kuona umefurahi ulipofika kileleni, au unaona jumba la kifahari kileleni. Jua ni Mungu amekupa neema na baraka za kushinda na kuwa juu. Mungu ni Mungu wa milima, ndio maana tunaona Yesu alikuwa akipanda mlimani kuomba. Lakini pia tunamuona Musa, ye mwenyewe alikutana kwenye mlima Sinai na Mungu, ndipo alimpa sheria 10 za Mungu. Kwa hiyo lazima tujue Mungu ni Mungu wa milima milima, na ni Mungu ambaye anakaa mahali pa juu palipoinuka. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto kila wakati, kila mara na kila dakika unavua samaki wakubwa, wabichi, wazuri, au unakula samaki wakubwa, wabichi, wazuri au waliokaangwa. Ina maana ni Mungu ameachilia baraka na neema za kumtumikia na kupata matokeo. Ndio maana akasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili, ina maana atapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, anayeweza kutufungua, anayeweza kutuelekeza, anayeweza kutuongoza na kutupa maarifa na ufahamu na kutufanya tutembee katika ushindi. Unapoona hizo ndoto usipuuze, jua ni Mungu amekuita ili umtumikie. Ndoto ya nne ni ndoto kila wakati unaona mvua kubwa nzuri na kunyeshea, au unaona unakinga maji mazuri, au unaona mfereji wa maji masafi yanatiririka kwenye nyumba yako au kwenye maisha yako, au unanawa maji masafi. Tofautisha kuzama kwenye maji mengi machafu, au unataka kuzama mtoni na maji ambayo hayana kina kirefu, ni masafi, na unaona unanawa mikono, au unaona unaoga, au unaona maji mazuri yanatiririka masafi, au unachota maji kwenye tepu, au umebeba maji. Ina maana ni ishara ya baraka za Mungu. Na maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Mithali 10:22, anakuambia baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yako. Wengi hatujui mahesabu, hatujui sauti ya Mungu, hatujui mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunaishi bila matokeo. Lakini Mungu amenipa neema nikufungue, nikufundishe, nikuelekeze, nikuongoze, ili yeye azidi kujifunua zaidi na zaidi, ili uweze kufanya mambo makubwa hapa duniani na kisha uzima wa milele. Lakini ndoto nyingine inayoonyesha umeitwa, kila wakati unasikiliza sauti inakuambia wewe ni mtumishi, au watu mbalimbali, watumishi mbalimbali wanakutabiria, au unaona ndotoni kabisa, unaona unajenga madhabahu, au unaona unahubiri kwenye jopo kubwa, au unaona wewe kila wakati upo na mtumishi, labda anakusaidia kusafisha, anakusaidia kulima, kuondoa uchafu, labda muda Mwingine anakutabiria, unaona unampa sadaka fulani na anakutabiria kwamba wewe ni mtumishi fulani. Kwa hiyo hiyo yote inaonesha ni Mungu amekuita, uwepo wake wa nguvu uko juu yako na mamlaka yake yako juu yako. Kumbuka, lazima uone unawaota watumishi wa aina gani, ni manabii, ni mitume, ni wachungaji, na maana humo humo karama yako inaweza kuwa huko. Lakini pia ukiona wewe kila wakati una watu wakuu, labda ni maraisi, watumishi wakubwa, ina maana nyota yako ni kubwa na Mungu ameweka assignment kubwa kwenye maisha yako. Kumbuka, wengi leo tunapata matatizo hapa duniani, na mwingine tunapata mashambulizi, na mwingine hatupati matokeo, si kwa sababu Mungu hajatuita. Tunapoitwa na shetani pia anakuwa anapambana ili atuharibu. Kwa unachotakiwa kubaki ni kwenye njia kuu, kumwamini Mungu, kuamini sauti yake. Wengi wanaweza waoneshe kwanza ndoto, wasipoamini zaidi watumishi wataanza kuambia live. Wengine wasipoamini zaidi, mwingine sauti ya Mungu itasikika kutoka kwa mtu yeyote, au utasikia sauti tu inakwambia nimekuita kanitumikie, nimekuchagua kanijengee madhabahu, nimekupa kijiti hichi, kafanya 1 2 3. Kwa hiyo Mungu atakupa maelekezo. Unachohitaji ni kujua sauti inasemaje. Na Mungu amenipa neema ili nikufundishe, nikufungue, nikuelekeze ili Mungu akupende zaidi na umtumikie zaidi. Nyota yako inaweza kung'ara, maisha yako yanaweza kung'ara, na ninakuombea sasa hatima yako na sauti ya Mungu na nyota yako na maisha yako kuanzia sasa. Roho ya utumishi iko ndani yako. Utafanya mambo makubwa Kristo, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ninachokuombea kwa Mungu akupe sauti, akupe maono na akupe ndoto ya kujulisha njia zako na kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Lakini pia ukija nitakufundisha. Madhabahu yetu yapo Kimara Korogwe. Ukifika hapa Dar es Salaam Kimara Korogwe, Mungu atafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Lakini unaweza uwe mtandaoni, uko mbali, uweze ukafika, tutakufundisha, tutakufungua, tutakuelekeza na Mungu atafanya mambo makubwa kirahisi kwenye maisha yako. Lakini si hilo tu, kumbuka tuna vitabu zaidi ya 100, tuna ushauri, lakini pia mamilioni ya watu wanapata matokeo na nyota zao zinang'ara. Unaweza kuchukua hatua sasa, unaweza kubadili maisha yako sasa, unaweza kufika mbali sasa. Wokovu ni sasa, matokeo ni sasa, kung'ara ni sasa. Kwa sababu wengi walisubiri nitapiga hatua, nitafanya mambo makubwa, nitakuwa mtu mkuu, lakini hiyo siku hawajaiona na wanaishi maisha ya mateso. Usikubali kuendelea kuteseka, usikubali kuendelea kupata majanga, usikubali kuendelea kuishi maisha yasiyo na matokeo, na wakati Mungu amenipa neema ili nikusaidie. Nyota yako inaweza kung'ara, maisha yako yanaweza kung'ara, hatima yako inaweza kung'ara, na unaweza kufanya mambo makubwa kirahisi sana. Usiache kufika madhabahuni, usiache kututafuta, usiache kuchukua vitabu vyetu na ushauri wetu na maombezi yetu. Unaweza pia kutuma maombi yako 12 na mkono wa Mungu utauona kirahisi. Mamilioni ya watu wengi wamepata matokeo. Ni sasa ni wakati wako wa kuchukua hatua. Ninawapenda mno. Yesu anawapenda kupita kawaida. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni muumini wa kawaida, au ni mtu yeyote. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa anayeamini yote yanawezekana, na kwa Yesu utang'ara tu. Usiogope, mambo yote yanawezekana. Nawapenda mno. Thank you for watching.